Lakini Yanga sasa ana Al Hilal Omdurman. Sasa Yanga anakwenda kwenye level ya ushindani wa namna gani?
Anakwenda kwenye ushindano, Yanga ndio anakwenda kuanza Champions League. Yanga pale
Wanakwenda kwanza Champions League mtu wa Zalan.
walipasha pale, walipasha. Unajua kama sio Tanzania lazima tukubali kwamba wale Zalani wako hovyo. Wale Zalani kwanza wamegonga basi hapa mpaka Kampala. Nafikiri watagonga basi tena pale Kampala mpaka kule ndani. Wale jamaa wako dhofri hali wale jamaa.
Unatenda dhambi Jembe.
Ila mimi niliona wanajitahidi, lakini Yanga hivyo unafikiri Yanga wanaweza kujisifia kwa kuwatoa Zalan?
Vilabu barani Afrika kwa ndani ya mwezi wa 8 ambavyo vimefuatiliwa sana Instagrams. Nafasi ya kwanza Lunyas Simba, nafasi ya pili Kanda Mbili Yanga, alafu watatu asante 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 asante.
Yanga, Raja Casablanca, Al Ahly na Zamalek. Yeah.
Miaka 4 hapa katikati nilikuwa naona Simba ni kumuona pale ni wala sikuwa najali. Lakini sasa na Yanga amefika pale. Kwenye picha ya kusema sasa vilabu vyetu vinanufaikaje kiuchumi, kuna njia ya platform kama hizo. Kwako hii inatoa ujumbe gani kwa soka la Afrika na la Tanzania kutawala kwenye eneo la kwa ni vilabu vinavyofuatiliwa sana Afrika?
Kwanza inaonyesha timu za kwamba Tanzania kupitia soka burudani yetu kubwa iko mtandaoni. Watu wanakwenda kuenjoy, wanakwenda kufanya hizo interactions, kuzungumza, kujadili. Kwanza mimi nilitaka nianze na mashabiki. Ile mijadala mpaka inaifanya ya Simba imekuwa ya kwanza, Yanga imekuwa ya pili. Maana yake tunakwenda sana mitandaoni. Unakwenda mitandaoni unatumia hela. Basi tuwe tuna mijadala jengefu, mijadala ambayo inatuingizia faida either kwa club zetu sisi au kwa vichwa vyetu sisi, kwa sababu unapokwenda kuzungumza, mkazungumza jambo fulani mkajadili, mnafaidika kuliko matusi. Watu wengi wa mtandaoni wanatukana matusi tu. Kutokana matusi maana yake hauna uwezo wa kufikiri na kutafakari mambo. Kwa hiyo ili kuweza kufikisha ujumbe wako unatukana tusi. Kwa hiyo hiki nafikiri sio kitu kizuri, na tuone kabisa kwamba kama timu zetu zimefikia leo tunaweza tukawa interacted kuliko watu wa Ahli, watu wa Raja Casablanca, watu wa Zamalek. Maana yake sisi tunafika mitandaoni, je, tunafaidika? Klabu zetu zinafaidika? Tuweke pale mjadala wa kocha, tuweke mjadala pale timu zetu zinaweza zikapataje fedha, tuweke mjadala wa kuangalia wadhamini gani wanaweza kuwa convinced kuingia kudhamini hizi timu zetu. Tuweke mijadala, kuna watu walio mitandaoni ni wasomi wa masuala ya biashara, masomo, wataalamu wa masuala ya masoko. Watueleze timu zetu zinaweza kufanya nini ili kuweza kujiimarisha zaidi, kupata wadhamini zaidi ili zitokane na hai kupungukiwa kifedha. Badala yake kwa tunakwenda pale wote leo tumeungana pale tunaenda kumtukana sijui fulani, kumtukana fulani. Lakini pia tena wasemaji nao waachane na yale mambo ya kuwa watu wanazungumza chuki na uadui tu kila siku. Ukimsikia msemaji kazungumza chuki, uadui, chuki. Kwa sababu gani? Hivi vitu vinatusaidia, vinatuingizia kufanya mpira uonekane kama ni sehemu hatari zaidi. Na hata wadhamini wengine wanaweza kuwa wanakimbia kwa sababu uliona wakati fulani mwekezaji anatukanwa, kiongozi anatukanwa, sijui umeshaelewa. Kitu ambacho nafikiri sio kizuri sana, bahati mbaya kutukana na kwa kiongozi pia. Kwa hiyo tubadilike, tuweke vitu tofauti ili hizi interactions ambazo tunazifanya Simba na Yanga kuwa mbele kule ziwe na faida kwenye mpira wetu, ziwe na faida kwa sisi wenyewe kwenye swala la uelewa.
Ulisema kwamba Yanga kaanzia nyumbani mechi mbili, kwamba hawajapata zile logistics za kusafiri, lakini Yanga sasa ana Al Hilal Omdurman. Sasa Yanga anakwenda kwenye level ya ushindani wa namna gani?
Anakwenda kwenye ushindano, Yanga ndio anakwenda kuanza Champions League. Yanga pale
Wanakwenda kwanza Champions League mtu wa Zalan.
walipasha pale, walipasha. Unajua kama sio Tanzania lazima tukubali kwamba wale Zalani wako hovyo.
Walikuwa wanakuja Komoro Zone hapa, Ngasa anapiga 6 mechi 2.
Ndio ilikuwa bahati walipata, hata Simba kwa leo kupata timu za hivi. Unajua hii ukipata timu kama hiyo ni bahati pia. Wale Zalani kwanza wamegonga basi hapa mpaka Kampala. Nafikiri watagonga basi tena pale Kampala mpaka kule ndani. Wale jamaa wako dhofri hali wale jamaa.
Unatenda dhambi Jembe.
Ila mimi niliona wanajitahidi, lakini Yanga hivyo unafikiri Yanga wanaweza kujisifia kwa kuwatoa Zalan? Hawezi kujisifia kwa kuwatoa Zalan.
Msimu uliopita tulitolewa raundi ya kwanza Jembe, umesahau?
Tuna timu ya Nigeria.
Sasa maana yake nini? Yaani wakitolewa wajisifie, wakitoa wasijisifie.
Rivers hawezi kuwa na Yanga wenyewe wanaelewa. Yanga wanaelewa kwa sababu wameitoa timu ambayo yes good wamefanya vizuri. Mimi walichonifurahisha hawajafanya utani na Yanga wameonyesha wako serious. Ukimpata mjinga mkongote. Kwa hiyo wamempata Zalani kabisa, ni line line wamemtandika kweli kweli. Mahatriki mawili sina nini. Mimi na hapo nimewafurahia Yanga, wamefanya kitu ambacho wangekuwa na Zalani si 2-0 2-1, maana yake tungesema watu wanafanya utani. Kwa walichokifanya kwanza ni sahihi kabisa. Wamewatandika Zalani kwa vile ilivyotakiwa. Safi kabisa. Lakini sasa wanakwenda kucheza na Al-Hilal. Napinga kitu kimoja. Naomba mimi nibaki peke yangu na ndio mpira jinsi ulivyo. Nakataa kata kata Yanga kuwaogopa Al-Hilal. Nakataa kata kata kwa sababu hawana sababu hata senti.
Ya Yanga kuiogopa Al-Hilal kwa sababu Al-Hilal ni kubwa, Yanga ni kubwa, lakini Al-Hilal ni kubwa kuliko Yanga kwa maana ya kifedha, ilivyoshiriki michuano ya kimataifa na kadhalika.
Kwa nini?
Lakini Yanga kwa sababu wamerudi, ndio wanataka kuwa wakubwa. Ili uwe mkubwa lazima washinde wakubwa. Wamekutana na Al-Hilal, Yanga wanachotakiwa si kuhofia wala kuogopa. Badala yake wanatakiwa kujipanga, kuwa tayari kupambana na Al-Hilal. Wana wachezaji wangapi Yanga ambao wameshacheza Champions League wakiwa na matimu makubwa?
Wengi sana.
Wana wengi kwenye kile kikosi chao, na inawezekana kuna wachezaji wapo kwenye kikosi cha Yanga ni wazoefu kuliko waliko katika kikosi cha Al-Hilal. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kupambana. Wana advantage Yanga ya kuwa na kocha ameshaifundisha Al-Hilal, anajua Al-Hilal wanafanya nini, anajua Al-Hilal. Unajua kwenye mpira wa Afrika kuna vitu vingine vya nje ya uwanja, mmepokelewa, si ilikuwa vile, si mmeingia kwenye basi mmezungushwa, si kocha vyote anavijua. Atajua Yanga wafikie wapi wao salama, atajua nini cha kufanya, atawashauri Yanga. Kwa hiyo Yanga hawana sababu hata moja kuiogopa Al-Hilal, badala yake waiheshimu na wajiandae kupambana nayo. That's the thing. Kwa sababu gani? Kama Mayele alifunga mechi dhidi ya Simba, si ndio? Anashindwa kufunga dhidi ya Al-Hilal?
Inawezekana.
Inawezekana kabisa. Kwa hiyo yote haya yanawezekana, lakini lazima Yanga wacheze katika ubora wao, wafanye maandalizi ya kutosha, na masuala ya kuogopana kwa timu za Tanzania especially kwenye level ya ukubwa wa Yanga yalishapitwa na wakati.
Eti Ibenge anasema hivi, ule ushauri aliokuwa anapewa na Yanga kipindi anakuja kucheza na Simba akiwa na AS Vita, akiwa na Berkane, yale mambo ambayo ukija bwana zingatia 1 2 3 4 5, kasema yale yale atatumia kuchukua tahadhari dhidi ya Yanga.
Basi mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu kama atayachukua hayo itakuwa ni advantage kwa Yanga, kwa sababu kila alipewa ile ushauri, kila alivyouchukua, kila kwa akiuchukua anapigwa, akachukua ushauri tena akapigwa, akachukua ushauri akapigwa 4. Kwa hiyo kama anauchukua tena ushauri ule Yanga watampiga. Jambo zuri. Achukue tu.
Kumbe sisi tunasemea gani kwamba mgeni akija tunamsemea bwana wewe usi huyo jamaa hivi na hivi, huyo jamaa hivi na hivi.
Unajua mimi kipindi
Maki Ibenge kusema hivyo maki tafasiri kwamba wakati anakuja hapa Tanzania alikuwa anapewa taarifa.
ilikuwa ni ukweli. Ilikuwa ni ukweli, alikuwa anapewa ushauri na Yanga walikuwa na nafasi au watu wengine kumpa ushauri kwa sababu washiriki michuano ya kimataifa. Yanga sasa hivi wana muda kumpa mtu ushauri. Wako busy na mambo yao, na ndio raha ya kumna timu zote zinashiriki michuano ya kimataifa. Sasa hivi Yanga hawana habari na Simba, Simba hawana habari na Yanga. Kila mtu yuko busy na mwenzake. Kuna Yanga, utaona Yanga anakwenda kumpokea mtu tena. Kipindi kile tulikuwa tukiwaambia Yanga mnapokea mtu, mnafanya mambo ya kizamani, wana kutukana tuache, kwani umetupa nauli ya kwenda uwanja wa ndege? Kwani sasa hivi nauli hawana? Mbona hawaendi? Hawaendi kwa sababu wamekuwa kiakili, vitu vinaeleweka sasa hivi, wanaona kile kilichokuwa wanakifanya ni kitu cha hovyo. Unatakiwa kupokea timu yako, kujali timu yako, ama mambo mengine hayakuhusu. Yanga sasa hivi wako busy kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye Champions League. Muda wa kumpokea mtu kimataifa sijui na nini nini hawana. Msimu ile unakumbuka Yanga walikuwa wanavaa jezi ya AS Vita, ikipita wanakuja wanavaa jezi ya TP, wanavaa jezi ya nani? So unakuta mtu una jezi yako ya Yanga umetundika na majezi ya timu nyingine pale yamejaa. Ya nini? Kwa hiyo kifupi sasa hivi Yanga hawatafanya hivyo tena kwa sababu wamekuwa, unaona sasa wanakwenda wanataka timu yao ifanye vizuri. Kwa hiyo wanachotaka sasa hivi wanawekeza kwenye timu yao, kwenda kuishangilia timu yao, na ikiwezekana kuvaa jezi ya timu yao inapendeza. Umeshaelewa?
Huyu ni Salehe Jembe Cross Dong.